Rais wa Marekani Joe BIDEN amedai kuwa mgombea wa chama cha Republican Donald TRUMP anataka kinga ya urais na mamlaka ya kuua wapinzani wake na kwa hivyo anapaswa kufungwa. BIDEN ambaye alijiondoa mapema mwaka huu kumpisha makamu wa rais Kamala Harris kuwa mgombea wa chama cha Democratic, alitoa kauli hiyo katika ofisi ya kampeni huko New Hampshire siku ya Jumanne. Anadhani ana tafsiri ya uamuzi wa mahakama ya juu kuhusu kinga ambayo itamruhusu ikihitajika kuwaondoa kwa nguvu wale anaowaona kama tishio kwake, alisema BIDEN akimzungumzia TRUMP. Najua hii inasikika kama jambo la ajabu. Ikiwa ningesema haya miaka 5 iliyopita, mngekuwa mmenifunga, lakini sasa lazima tumfunge yeye, BIDEN alisema akipigiwa makofi na hadhira. Kimkakati tumfungie nje kisiasa, alifafanua akionekana kurekebisha kauli yake. Tumfungie nje, hilo ndilo tunalopaswa kufanya.
He is talking about doing away with the entire Department of Education. He's talking, he means it. This is not a joke. This is a guy who also wants to replace every civil servant, every single one. Thinks he has a right under the Supreme Court ruling on immunity to be able, if need be, if it was the case, to actually eliminate, physically eliminate, shoot, kill someone who he believes to be a threat to him. I mean, so I know this sounds bizarre. It sounds like if I said this 5 years ago, you'd lock me up. We got to lock him up. Politically lock him up.
BIDEN amekuwa akikosolewa na vyombo vya habari kwa sababu ya makosa ya maneno, mara nyingi akijikwaa katika matukio kama hayo. Alijiondoa kama mgombea wa chama chake mapema mwaka huu kutokana na wasiwasi kuhusu hali yake ya akili kufuatia mdahalo aliofanya vibaya kwenye televisheni dhidi ya TRUMP. Wiki iliyopita BIDEN alipendekeza kuwa TRUMP anagombea urais tena ili kuepuka kufungwa, akimaanisha matatizo ya kisheria yanayomkabili mgombea huyo wa Republican. Mapema mwaka huu jopo la mahakama huko Manhattan lilimkuta TRUMP na hatia katika mashtaka 34 yanayohusiana na kugushi nyaraka za biashara ili kuficha malipo ya kumhonga nyota wa filamu za ngono Stormy Daniels. TRUMP pia anakabiliwa na mashtaka yanayohusiana na ghasia za Januari 6 mwaka 2021 katika jengo la Capitol. Anakataa madai yote na anasisitiza kuwa kesi hizo ni njama za kisiasa kutoka kwa wapinzani wake. Baada ya BIDEN kumuunga mkono Harris kama mgombea wa chama chake, Democrats walifurahia kipindi cha mafanikio katika kura za maoni. Hata hivyo, wastani wa hivi karibuni kutoka data ya kura ya RCP inaonyesha kuwa TRUMP anaongoza katika majimbo yote yenye ushindani mkubwa. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.